Ndugu waandishi wa habari na wanahabari kwa ujumla, nipende kutumia nafasi hii tena kwa mara nyingine kuwakaribisha katika mkoa wangu wa Temeke, mkoa wa kipolisi, ili kuwajulisha taarifa na kazi mbalimbali zinazofanyika katika mkoa wetu wa Temeke na hususani katika jukumu kubwa la kumlinda raia, lakini pia kulinda mali zake. Wanahabari, kama ilivyo desturi ya kazi zetu ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama, lakini pia mali zao zinakuwa salama. Lakini kusudio langu leo ni kuwahabarisha juu ya kipindi ambacho tupo na tunakoelekea, na hususan katika kufunga mwaka wa 2020 na kupokea mwaka wa 2021. Kumejitokeza matukio ya hapa na pale ambayo yamekuwa yakitokea, na hasa matukio ya kupora pikipiki za bodaboda pindi wanapokodishwa na raia ambao hugeuka kuwa majambazi na baadaye kwenda kuwapola na hata kuwaua. Waandishi wa habari, itakumbukwa kwamba tarehe 21 mwezi Novemba mwaka huu katika eneo letu linaloitwa Davis Corner kuna mwananchi mmoja ambaye ni dereva wa bodaboda, na kwa sasa niweze kusikitika kusema ni marehemu. Alikodishwa na watu kwa ajili ya kuwatoa pale eneo la Davis Corner ili kuwapeleka eneo ambalo linaitwa Chanika. Lakini wananchi hao, kwa maana ya kwamba baada ya kumkodisha huyu marehemu kwa sasa aitwa Yusufu Hassani Kondo mwenye miaka 22, Mzalamu na mkazi wa Kiwalani, ambaye alikuwa anaendesha pikipiki aina ya MC 537 CEH aina ya Boxer. Baada ya hao abiria ambao walimkodi kufika huko Kiwalani, lakini baadaye waliendelea kumtaka awapeleke eneo la Mvuti ambalo lipo katika eneo la Chanika mkoa wa Ilala, na baada ya hao watu kuwafikisha kule walimgeuka na kisha kumshambulia kwa kumpiga na hasa kwa kutumia matofali, ambapo waliweza kumuua huyo mhanga ambaye ni Yusuf Hassan. Baada ya tukio hilo la 21 Novemba kujitokeza, na kama ilivyo desturi, jeshi la polisi linashirikiana na hasa hapa katika mkoa wa Temeke na kanda maalum ya Dar es Salaam, tulipata taarifa hizo za mauaji ya kikatili yaliyokuwa yametokea. Na hivyo ilipofika tarehe 30 ya mwezi Novemba 2020 saa 10 majira ya saa 1 za usiku, tulipata taarifa za kwamba hao wauaji ambao walimuua ndugu yetu Yusuf Hassani kule Kiwalani walikuwa katika maeneo yetu na wakiendelea katika mawindo yao. Hivyo kwa kushirikiana jeshi la polisi na wananchi wengine ambao walikuwa wameshapata taarifa zao, tulifanikiwa kuwakamata hao watu ambao kwa majina, wa kwanza anaitwa Hassani Saidi, jina lake maarufu anaitwa Hans. Huyu ana miaka 23, Mdengereko na mkazi wa Yombo Kiwalani. Mtu mwingine anaitwa Khalid Hamis, huyu ana miaka 32, Mungoni na mkazi wa Maputo Tandika. Lakini mtu wa tatu anaitwa Yusufu Mandadi Abdalla, huyu ni Mmatumbi na ni mkazi wa Makangalawe. Na mtu mwingine anaitwa, huyu ni mwanamke ambaye alishiriki katika kuweka mtego, kwa maana ya kwamba kutafuta namna ya kuweza kumvuta mwenye bodaboda. Huyu anaitwa Amina Daughter of Saidi Muya, miaka 19, Mzigua, na mkazi wa Gongo la Mboto. Hawa watu katika kukamatwa kwao na jeshi la polisi wakiwa eneo ambalo linajulikana kama Gude, kata ya Yombo Kiwalani, walipokamatwa na kuhojiwa watu hawa, kwanza walikiri kuhusika na kukodiwa na marehemu aitwa Yusufu Hassan, lakini pia walikiri kuhusu kushirikiana kwao kumuua akiwa kule Kiwalani, akiwa kule eneo la Mvuti Chanika. Na katika hatua za awali za kuwapekua katika maungo yao, bahati nzuri walikutwa na simu ambayo kwetu sisi imetusaidia zaidi. Ni simu iliyokuwa ya marehemu iliyoporwa siku ya tukio, na hivyo walikutwa nao hao watuhumiwa, na hivyo kutuwezesha sasa kuendelea na msako mkali katika maeneo mbalimbali, ikiwemo tarehe 2 ya mwezi Disemba 2020 katika eneo la Kongowe. Msako huo ambao ni wa kuwasaka hawa wanaojihusisha na uporaji waliweza kutuzalishia na kuweza kufanikiwa kukamata watu watano zaidi wanaojihusisha na hayo matukio ya kupola na kunyang'anya vitu mbalimbali vya raia wema, wakiwa wamejificha kwenye nyumba ya kulala wageni iitwayo Kongowe Inn. Watu hao katika kupekuliwa katika eneo hilo walilokuwa wamejificha ama kukodi kwa maana ya mapumziko yao, walikutwa wakiwa na pikipiki mbili, moja ikiwa na namba MC 522 CKM aina ya Boxer, na pikipiki ya pili wakiwa na ni MC 830 CKC aina ya TVS. Zote pikipiki hizo na wao watuhumiwa wapatao watano ambao kwa majina, mmoja akiwa Eric Clemens umri wa miaka 37, huyu kabila lake ni Mchaga, kazi yake ni bodaboda na mkazi wa Mbagala Kizuiani. Lakini mwingine ni Hasani Ali umri wa miaka 19, kabila Mdengereko, kazi yake ni bodaboda na mkazi wa Mbagala Kizuiani. Akiwa tatu ni Hamza Hamshim umri wa miaka 23, kabila Makonde, kazi yake ni fundi na mkazi wa Mbagala Juhudi. Na mtu wa nne ni Awadhi Yusuf umri wa miaka 27, kabila huyu ni Matumbi na mkazi wa Mbagala. Na mtu mwingine alikuwa ni Mwalami Yusufu umri wake ni miaka 32, huyu ni Matumbi na mkazi wa Mbagala Kizuiani. Timu ya watu wote hawa baada ya kukamatwa na kuhojiwa walikiri pia kuhusika na matukio mbalimbali ya uporaji katika maeneo ya kanda maalum ya Dar es Salaam, nikimaanisha mikoa ya Temeke, Ilala pamoja na Kinondoni. Watu hao wanashikiliwa kwa mahojiano zaidi, lakini nipende tu kusema ya kwamba vielelezo hivi ninavyovisema, pikipiki pamoja na simu zilizokamatwa ziko mikononi mwa polisi na zinaendelea kufanyiwa uchunguzi ili kubaini nani na wengine walioibiwa kwa ajili ya utambuzi. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo machache kuhusu matukio ambayo kwetu sisi inaonesha kwamba ndani ya kanda maalum, ndani ya mkoa wa Temeke yanaanza kuongezeka, na hasa katika hiki kipindi cha kuelekea Krismasi na mwaka mpya, tumejipanga kama ilivyo desturi ya jeshi la polisi. Tunaendeleza misako ya kuweza kuhakikisha kwamba raia walio wema na wanaoishi kwa kuishi kwa jasho lao tunahakikisha tunawalinda. Lakini kwa wale ambao kwa maksudi na nia ovu, bado jeshi la polisi litahakikisha kwa kila afanyalo na kila aendako na kila anakojificha atafukuliwa na ili kuweza kutendewa haki yake, na hasa kwa kufikishwa mahakamani. Nitoe rai tu katika jamii kwa ujumla kwamba tunakoelekea katika kipindi hiki ambacho ni cha sikukuu na mwaka mpya, basi waweze kushirikiana na jeshi lao katika kutoa taarifa sahihi za uhalifu na wahalifu, na hasa kabla wanapobaini kwamba kuna dalili za watu waovu. Lakini pia nitoe rai kwa wenzetu ambao sasa inataka kuonekana ni wahanga wenye biashara za bodaboda, pindi wanapokodiwa na hasa katika kipindi ambacho ni cha muda ambao sio rafiki, muda wa kuanzia usiku, hebu washirikiane katika kikundi chao au kijiwe chao pindi mtu anapokuja kuwakodi kwa dhamira ya kwamba wanataka wapelekwe mahala popote. Moja, waweze kushirikiana na wenzao wenye kikundi wanaoachwa pale kuweza aidha kupata taarifa, kwa maana ya kupata aidha nani namba ya simu ya mwenzao huyo aliyokodiwa ili kufuatilia. Lakini vivyo hivyo waweze ikiwezekana kupiga hata picha kupitia simu zao kwa ajili ya kumbukumbu zao, pindi itakapotokea mwenzao asipatikane au asionekane, basi iwe vyepesi kuweza kulisaidia jeshi lao. Lakini zaidi ya zaidi ni ase tu jamii kwamba tupo katika kipindi cha kila mmoja anahangaika kupata fedha kwa ajili ya sikukuu, lakini pia kwa ajili ya kuaga mwaka. Mimi kwangu kama jeshi la polisi nawahakikishia kwamba ndani ya mkoa wa Temeke wataendelea kuwa salama na ndani ya kanda maalum wataendelea kuwa salama, na hivyo kubwa kwetu ni kutupa ushirikiano. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, niendelee kusema tu kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kuhakikishia raia wanakuwa salama, lakini pia mali zao zinakuwa salama. Hivyo basi niendelee kuahidi kwamba tutatoa kazi hiyo, tutaifanya kwa kipaumbele, lakini yeyote yule atakayejitokeza kulichezea jeshi la polisi na hasa kwa kutenda uhalifu halitakuwa na muhali, make atakuwa ameamua yeye kupoteza uhai wake aidha kwa kufanya uhalifu huo, lakini kwetu sisi tutakuwa tunatekeleza wajibu wetu. Asanteni sana.
Mimi na swali afande.
Na
Hii ni kwa upande wa bodaboda na vitu vingine. Umesema tunaelekea kwenye kipindi cha sikukuu, sikukuu zote. Kuna Christmas, mwaka mpya na sikukuu nyingine. Je, unawatahadharisha kiasi gani hali kadhalika madereva wa daladala usalama barabarani? Mmejipangaje pia katika hilo?
ndugu wanahabari, katika kama nilivyotangulia kusema kwamba wajibu wa jeshi la polisi wakati wote ni kumlinda raia na mali zake, na hivyo basi pamoja na kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye sikukuu mbalimbali na hasa katika kufunga mwaka, kwa hawa wenzetu ambao nasema wenye vyombo vya usafishaji wa abiria na mizigo, ni kipindi ambacho mimi kwangu nasema sio rafiki sana kwao. Hivyo basi, moja, waweze kushirikiana na jeshi la polisi wanapoona dalili za aina yoyote za mtu ambaye huenda si mwenyeji katika eneo lao, lakini ana viashiria vya kufanya uhalifu, watoe taarifa kwa mapema zaidi. Lakini kama ninavyosema, bado wao wenyewe wafanyabiashara hizo za bodaboda waunganishe nguvu zao kwa pamoja katika kumaanisha kwamba wanapashana habari hata wao kwa wao pindi wanapobaini kwamba mwenzao amekodiwa, mwenzao amechukuliwa, ili iwe vyepesi kwa jeshi la polisi kufuatilia nyendo za wahalifu kama watakuwa wamekusudia kufanya hivyo. Habari ni swali zuri sana. Katika matukio makubwa kama haya na katika mwendelezo wake, kama ninavyosema kwamba watuhumiwa wane waliokamatwa mapema wametusaidia kuzalisha watuhumiwa wengine. Kwa hiyo basi tunatambua ya kwamba kesi hizi ni kubwa, pamoja na uchunguzi wa awali kukamilika, bado tuamini ya kwamba ili faili liweze kukubalika na kuweza watuhumiwa kufikishwa mbele ya mahakama ni lazima liende kwa mwanasheria wa serikali. Hivyo basi hatua hizo zikishakamilishwa na hatua zote zikakamilika, basi watuhumiwa watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zake. Kwa hiyo siwezi nikakwambia hapa kwamba itatumia muda gani, lakini tunaamini ya kwamba muda utakuwa mfupi na mwepesi katika kuhakikisha kwamba wanafikishwa mbele ya mahakama ili haki yao iweze kutendeka pia.
Bichi na hata wakiwa wanaelekea bichi pia.
Asante sana wanahabari.
Katika kipindi chote ambacho tunapoelekea kwenye sikukuu mbalimbali, wapo ambao hufikiria kwamba jeshi la polisi liko mapumziko au na lenyewe liko katika maandalizi ya sikukuu. Sisi kwetu kazi kubwa tunayoifanya ni kuhakikisha tunasimamia sheria, kanuni na taratibu zote, na hivyo hata watumiaji wa vyombo vya moto wanaokuwa mabarabarani na maeneo mengine yote, bado jeshi la polisi lipo, na hususani kwa wenzetu ambao ni wa usalama barabarani, watahakikisha na wanaendelea kuhakikisha kwamba anayekiuka sheria, taratibu za usalama barabarani anachukuliwa sheria mara moja, na hii ni pamoja ikibainika kwamba uendeshaji wake si wa tahadhari ya watumiaji wengine, bado jeshi la polisi limepewa mamlaka hata ya kumfungia leseni yake. Kwa hiyo nitoe rai kwa wote wenye vyombo vya moto, bodaboda, pikipiki za kawaida, magari, lakini hata watumiaji wa barabara wengine, kwamba kipindi hiki sio kipindi cha kuonyesha umaarufu, ni kipindi cha kuweza kuzingatia sheria, taratibu na kanuni mbalimbali, ili wewe ambaye ni raia mwema usiweze kukamatwa au kufikwa na mkondo wa sheria.